Ninawaombeni siku ya leo ni siku muhimu sana. Ningewaomba Waislamu tutulie kwa leo. Nataka kuwafikishieni ripoti kamili ya kazi ambayo Waislamu mliotupa, na waombeni kila mtu akae nafasi yake, wakina mama, wakina baba. Leo nataka niwakamilishieni ripoti ambayo kazi mlizotupatia penye tumezifikisha. Na Waislamu, yoyote yule ambaye anayetaka tutampatia kopi ajisikie tena kwa ajili ya Allah. Sote tuna mashughuli, lakini kwetu kwa leo ni ushindi. Kijana wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, sote atulie hapa msikitini. Bwana Khalifa yuko wapi? Aweke kidole juu. Bwana Khalifa mniitie. Bwana Kwesto yuko hapa? Bwana Kwesto njoo huku mbele. Bwana Hamisi njoo huku mbele. Na Bwana Khalifa mniitie aje huku mbele. Hawa bwana wakubwa watatu nataka waje huku mbele. Waislamu, naomba tutulie, tukae, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ushindi wa Uislamu ulipatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, na ushindi wa Waislamu wa Kanyosha umepatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Waislamu, hawa wazee kaeni hapa kwenye mstari, simameni, simameni tu Waislamu wawaone. Bwana Khalifa mwite huko. Waislamu tutulie, hawa muwaone, na kila mtu kwanza muda wake aupatie dini, kwa sababu mpaka kufika hapa dini tu kila mtu alitumia mambo yake mpaka tukafikia hapa penye tumefika. Naam. Bwana Khalifa simama hapo mbele hapo. Mimi leo simama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia leo kufika kunako siku ya leo, siku ambayo nataka Waislamu ni wakabidhi ripoti na niwafahamishe kazi ambazo mlizotutuma. Kazi ambayo mliotutuma ilikuwa ni kazi ngumu, tena kazi nzito, ambayo leo kama tutachunga tutaichunga. Nitafanya mukhtasari wa maneno kwa sababu tunataka kuondoka. Jambo la kwanza, Mzee Khalifa, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, mara kwa mara alikuwa anakuja ofisini kwangu, shekhe, uwanja wa kuswalia, uwanja wa kuswalia. Bwana Hamisi kila nilipokuwa nakuja kuhutubu tunakutana nje, ananambia shekhe, bwana sisi tuna uwanja lakini matatizo. Nikamwambia utanikuta ofisini kwangu. Bwana Khalifa akaja tukazungumza naye nikapokea. Bwana Hamisi akaja tukazungumza naye nikapokea. Bwana Abduli yuko hapa? Na Bwana Abduli akaja tukazungumza naye nikapokea. Yote nilipoyapokea nikaona yamekuwa mazito. Acha tumuombe Allah, tumuombe Allah tuone haya mambo yatafikia wapi. Katika khutba mnakumbuka kwamba tulichukua khutba 4 za mfululizo, tukaanza kuzungumza katika harakati za kutafuta uwanja. Alhamdulillah, mnakumbuka katika kiwanja tulichokuwa nacho tulikuwa na R20.
Ili tukabidhiwe kiwanja tunahitaji R 21. Katika kutafuta R hiyo moja hapa msikitini, tukaipata R moja kwa deni la milioni 10. Tukaomba hiyo R moja, Waislamu tunakubali tutailipa, lakini kwa sharti tupate uhakika wa makartasi. Tukaambiwa ili R hii moja iongezewe kwa zile 20, tulipe 700,000 za kuweza kuihamisha na transfer. Waislamu mnakumbuka 700,000 tulizichanga hapa msikitini, na kila yule aliyechanga Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Tunaelewana vizuri? Bwana Jimmy 100,000, Abdul Karim atakuletea 50,000, Mzee Shokoloko atakuletea 30, itakuwa 180,000. Khalifa 150,000 na Kwesto 50,000 zinakuwa 380,000, na hizi ni 320,000 zinaenea 700,000. Hizi 700,000 wakabidhi hawa watu wawili tu, na wao tunachowaomba wasituambiaji neno lolote mpaka watuletee makartasi ya parsela, na tunachowaomba wafahamu na waelewe, uwanja tunalazimika kuupata mapema ili tuhakikishe laidi insha Allah tunaswalia pale. Ni nachowaomba, kitu nachowaomba, mkimaliza yote rudieni kwangu mniombe hela za kuwalipa wale wenye mihogo ya pale, uwanja uwe wazi. Tumeelewana Waislamu? 700,000 tukazipata, tukazimkabidhi Bwana Khalifa. Khalifa, chukua hii pesa, akaikabidhi Bwana Amisi na Bwana Abduli, wakaichukua hii pesa waende wakatutengenezee makartasi. Nikawambia kawaida yangu mimi sitakagi maneno, nataka vitendo. Kitakachohitajika njooni kunambia, nitakachoweza nitakifanya. Lakini kuanzia mwaka wa 90 mpaka leo 2023 Waislamu Kanyosha tunahangaika sehemu ya kuswalia. Alhamdulillah, wakaenda wakaleta karatasi za mwanzo. Walipoleta zile karatasi za R21, Bwana Kwesto akanijia akanambia, Shekhe, ili jambo usiliachi, hakikisha unalifuatilia mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri mzee wetu huyu. Nikaanza kuweka mikakati yangu sasa, nikaanza kupanga milioni 10 tutazipata aje? Ikabidi mimi ofisi yangu ianze kufanya kazi. Nikaona hili jambo ni jambo la Waislamu wote kwa pamoja, lazima lishughulikiwe na Waislamu wote kwa pamoja. Nusra ya ummati Muhammadi ni wanawake. Muhammad alipopata utume alikwenda moja kwa moja mpaka kwa Bi Khadija, akamkabidhi. Bi Khadija akaupokea ule utume. Kwa kuwa sisi ni watu wa sunna, nikataka nipite ile silsila. Hapa mimi niko nazungumza na wanaume, itabidi nishirikishe na wanawake. Nitawashirikisha aje? Nikaanza kufanya mikakati yangu ya chini kwa chini kutafuta umoja wa wakina mama wa hapa Kanyosha. Katika kuwatafuta ilikuwa sio kazi rahisi, na haya nawaambieni ukweli, Waislamu wamefanywa kuwa kama daraja, watu wavuke waende penye wanataka, na mali nyingi za Waislamu zinapotea kupitia katika njia kama vile hizo. Nikapewa taarifa mkubwa wa wakina mama anaishi hapa Kanyosha, lakini sio mrahisi, ni mzito, ni mgumu kumfikia. Nikaanza kupita chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini.
Akanijalia nikawa namfahamu, nikaanza kuwa namtupia neno limoja limoja. Bi mkubwa, unasema aje? Nyi mnatumikia umma, kwa nini Waislamu msishirikiani na wanaume katika kuzamua? Watoto wanahangaika, Waislamu tunahangaika. Neno ananijibu, wanaume mko wakorofi, wanaume hamueleweki. Nakata simu, napita nyingine njia. E bana, unasemaje? Mimi nina shida, tuonane. Akanambia kuonana kwa mazungumzo gani? Nikamwambia nataka tuonane, tuzungumzie mambo ya jamii, tuzungumzie mambo ya Uislamu sote kwa pamoja. Akanambia kama ni hilo nitakuja basi. Lakini huku chini nilikuwa nimekwisha pita pita, nikawa nimepata njia zake. Tulipoonana tukakaa kikao mimi na yeye. Tulipokaa kikao mimi na yeye, ninawaambieni shuhuda Mwenyezi Mungu, nikamwambia nyinyi mnatumikia dini na sisi tunatumikia dini. Nyinyi mmekwisha piga tambo na sisi tungaliki nyuma, lakini ili tuokoe jamii yetu ya Kiislamu hapa Kanyosha, inabidi tuwe na umoja. Sote tunakaa Kanyosha, tuna miaka 30, tunasalia barabarani, tunawaomba makafiri. Mnasemaje tuungane tuwe kitu kimoja? Neno aliniambia, Waislamu, nyinyi wanaume mko waizi, mmekwisha iba, mmechanga hela. Na ni kweli hela zilichangwa. Hata nyumbani kwangu kuna watu waliowahi kuwa wanapita pita wanachangisha mahela ya viwanja. Mi niko msikitini. Tena tuambilishane ukweli, Waislamu hazikuchangwa, hatukujuaga zimeishiaga wapi. Bikaenda nikamwambia, bwana sikiliza, kwa sababu mtaka cha uvunguni huinama. Nikamwambia ni kweli, lakini tushatubu. Hivi wanaume tumetubu, hela tena hatuli. Sawa, hela hatuli, tumeshatubu. Lakini bahati nzuri nyinyi ndio wake zetu. Kama tulikuwa tunaiba tunakula, tulikuwa tunakula wote. Sasa hivi tunaacha. Nataka tushirikiane. Sisi tumekwisha pata R21. Nimepata taarifa kwamba nyinyi mko na R10. Zile R10 mko nazo ziko mbali. Mnaonaje kama zile R10 mkizileta tukaunganisha na hizi R21 tukawa na R31 tukapata sehemu kubwa ya kuswalia swala ya laidi, ikibidi kujenga masomo tukajenga masomo, ikibidi kila kitu tukakifanya. Akanambia tunawaokopa mtakile hicho kiwanja. Nikamwambia wallahi hatukili. Nikamwambia wallahi hatukili. Tena naomba unikubalie mimi na wewe. Mimi naambie masharti yoyote unayoyataka. Naambie masharti yoyote unayoyataka. Mimi niko tayari kuyatii ili tuwe na umoja, tukusanye kile kiwanja tukiweke fasi moja, Waislamu wafanye. Na ninataka kukuhakikishia kwamba hiki kiwanja tutakavyokilinda, hakuna Muislamu yoyote atakuwaga na uwezo wa kunyofoa hata kakipande. Akasema kweli? Nikamwambia naam, ni kweli. Naambie na kuhakikishia, nataka tupate kiwanja ambacho na watoto wetu wajukuruza watakirithi mpaka siku ya Kiyama, kitaendelea kuwa hapo. Lakini tushirikiane sote kwa pamoja, msitumikii lwenu na sisi tukatumika lwenu, msitafuti vya kwenu, sisi wote tunatafutia watoto wetu. Akanambia ndio na kukubalia, lakini mimi na komite yangu naenda kuonana na komite yangu, alafu hii komite yangu niwaambie, wakinikubalia nitakupa taarifa tukutane. Nikasema ndio. Nikaanza nawambilisha ukweli, nikaanza kuwafata wale wa komite namwambia ni nani na nani, akanambia sikwambii. Nikaambia hamna wasiwasi. Nikaanza kuwachokonoa, nikawapata kila umoja umoja, nikawa namwendea usiku.
Mambo ni kadha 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 kadha, tuungane tuwe kitu kimoja. Mambo ni kadha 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 kadha, tuungane tuwe kitu kimoja. Watoto wetu tupate nafasi ya kusalia, tumehangaika sana. Sawa. Wakakutana. Walipokutana katika mazungumzo, akatoka umoja akaja kaniibia siri, akawaambia shehe, hawa wakina mama wana maustazi wao, wale maustazi wao ndo wanaangalia zile R10. Sasa kwa hiyo kama unataka upate urahisi, kaonane kule. Wao ni TV, remote yuko ordinary nani kale kakufanya fanya hivi kako huku. Nikawaambia sawa. Nikatoka nikawaendea wale, bana, tafadhalini, tumechoka na nyinyi mnakaa Kanyosha, mnaona matatizo ambayo tuko nayo, na nyinyi ndio mashehe. Nachotaka kuambia ni kwamba nataka tuunganishe viwanja na wale wakina mama. Wallahi, shekhe yoyote ambaye anajua kwamba na mradi wake yuko tayari kwenda kufanya kwa Muislamu yoyote. Mmoja akasema, shekhe, unasema kweli? Nikamwambia wallahi, tena tunakupatisha kiwanja kikubwa kama utataka kujenga. Ukijenga masomo ni ya watoto zetu, ukijenga zahanati ni sisi wote kwa pamoja, lakini tutoe tule tu makundi makundi. Akanambia hata mimi sijui, lakini sawa, nitajitahidi kusema. Nikamwambia sawa, lakini wameshaniambia huyu kikomoa ndio huyu huyu. Na mimi nikasema na bahati nzuri ni miongoni mwa wenye nilisomeshaga, ni miongoni mwa wenye nilisomeshaga. Nikamwambia sawa. Wale wa mama ikabidi kwamba siku ya kukutana nao wakanipigia simu, bane, nataka tukutane wewe na komite yako pamoja na sisi na komite yetu. Nikasema wala tukutanie wapi? Mkatuoneshe hicho kiwanja chenu. Nikasema sawa. Nikaja nikamwita bwana Khalifa, nikaja nikamwita bwana Hamisi, nikamwita Abduli, nikamtafuta bwana Kwesto nikamkosa. Nikamwambia twende sisi. Tukaenda, wale wa mama wakaja, tukakaa chini tukazungumza. Baada ya kuzungumza tukawapa ukweli wetu, bana, kiwanja ndio hiki hiki kiwanja tunataka sote siku ya Laidi tusalie hapa na Waislamu wote. Tunachowaomba, leteni zile R10, hapa tuko na 21, tuongezee, tutakuwa na R31, kitakuwa ni kiwanja cha Waislamu. Alafu hiki kiwanja tunakiweka kwa Waislamu wote. Tena mama, usihangaiki, mkitaka karatasi tutawapa, mshike. Manake si tukishika originale tutakiuza, lakini tutaweka masharti. Wakasema sawa, tunakubali, hata na sisi tutawapeni majibu. Wamama wakaenda wakatuletea jibu, wanakubali tufanye muungano, lakini kwa masharti. Muungano tutakayoufanya ili tusiwadhulumu zile ardhi zao 10, twende kwa noteri. Twende kwa noteri, tuungane na tuwekeane masharti. Nikamwambia mama, hiyo kazi ndogo, twende kwa noteri. Lakini tutakubaliana nini? Tunaomba masharti. Ndio maana leo nimetaka kuwatangazia Waislamu, leo msikie masharti tuliyopeanaga na wakina mama, na leo muone na penye tumefika. Waislamu, nishikie kwanza hii makaratasi ya kwa noteri haya. Hawa mama tumesema si ndio wakorofi, kumbe wao ndio wakorofi zaidi. Wametusainisha mpaka tukachoka. Haya makaratasi yote ya kwao yote haya. Wewe jiulize mtu mzima na mimi kama niko na bwana mzee. Hivyo tusezerani. Na nataka tuwasomee Waislamu msikie. Kwanza tulifanya karatasi 4. Karatasi ya kwanza, familia ya mzee Hamisi, ambayo familia ya mzee Huseni wakasaini kwanza kutukabidhi sisi Waislamu kwa noteri, kesho wasijirudiage. Na sisi tukasaini kupokea kwa noteri, na sisi tukafanya mkataba wa kuungana na wakina mama walete zile ardhi zao 10 na sisi zile ardhi zetu 21 tuungane. Tukafanya mkataba wa kuungana kwamba hakuna atakaye mdhulumu mwingine.
Maana asili ya wakina mama wanajua kwamba sisi ni wazulumati, kumbe na wao wanakuwa wazulumati. So wanatuzulumu manyumba. Na sisi tukawaambia na nyinyi msituzulumu, tukaandikiana. Lakini vya muhimu hivyo twasezeranye so twese hamwe ni ibi bikurikira. Amasezerano ivyo dusezeranye ni ibi bikurikira. Ica mbere, twese abayisilamu, abashingantahe n'abakenyezi twumvikanye ko atanumwe yokwihindukiza mu masezerano twumvikanye mu bikorwa by'iterambere byo gukorera hamwe mu idini ya Islam. Icya kabiri, ibi bibanza bibiri twunze hamwe mu matongo yose azoba arimwo muri ivyo bibanza ni vya abayisilamu bose n'abazovuka, ata n'umwe akumiriwe gushika ku muhero w'isi. Ica gatatu, nta n'umwe afise ububasha bwo gukurako canke kugurisha n'agahande na gato, vyose ni ivy'umuryango w'abayisilamu. Ni ukuvuga yuko nta n'umuyisilamu n'umwe afise ububasha bwo gukurako na gatoyi canke agurishe rirya tongo twunze, ni tongo ry'abayisilamu gushika ku munsi w'umuhero. Ica kane, umuyisilamu wese ararekuriwe gukoreraho ibikorwa vy'iterambere biciye mu mwumvikano. Nta n'umwe azohakorera ikintu atabanje kugirisha inama abandi. Ni ukuvuga yuko umuyisilamu ari we wese azoba afise umugambi w'iterambere, nko kubaka amashure, nko kubaka ibitaro, nko kubaka universite, ni ukuvuga yuko arekuriwe, ariko azoza abisabe turabe yuko uyo mugambi ari umugambi uzofasha abayisilamu vy'ukuri. Turavyumva neza. Ica gatanu cyo guheraheza, tuzokwakira impanuro z'abayisilamu bose bazozana iterambere n'ivyiyumviro vyo kubaka, kiretse abantu tutazokwemerera yuko bozana iterambere ryabo. Abambere abashiya, abakadiyani n'abayibazi, aba ntituzobemerera. Ariko abandi bose imiryango iruguruwe. Iki kibanza ni kibanza c'abayisilamu bose. Aya niyo masezerano twasezeranye. Bime tumve yuko na Komebu nta bubasha ifise bwo kugurisha kijya kibanza. Nico gituma umuislamu wose arondera aya makopi naze iwanje nzoyamuha, kuko ejo twese turashobora gufa. Muzogwanire iki kibanza, cyane cyane imisore. Murabona ngene kibanza cya hariya mu Kabondo kijya twahawe twebwe, ariko haraje umunyabwenge yaragisamuye. Iki nta n'umwe azogisamura. Duhejeje kumvikana, twaciye tugira inama. Iyi nama turakorana n'abakenyezi hariya nyene ku kibanza, barazana iciyumviro. Ico ciyumviro bazanye caciye kivyara amata. Erega n'abakenyezi barafise ivyiyumviro. Baciye bazana iciyumviro None dupime kwanza izi metero ziri ngaha. Tugenda tuca duhamagaza bajya baraba bijya bibanza, bashitse baradupimira kijya kibanza, dusanga harimwo R 40, R 40. Bajya bakenyezi baca baravuga, erega twebwe turondera ibibanza, mubona gute twe kwiyungunganya tubasabe aba izi R 19 tuzibagurire? 19, uravyumva neza? Izi R 19 ziri ngaha, ni ukuvuga yuko ngaha dufise R 21, ariko ikibanza cyose kipima R 40. Tubagurire izi R 19, tumvikane nabo tuzibagurire. Nitwazibagurira, kijya kibanza zijya R 10 zisigare hariya. Zisigaye hariya, turashobora kurondera ibindi vy'iterambere tukaca tubishira hariya. No ngaha tukaba dufise ikibanza ca R 40. Mubivuga gute? Nca ndababa nimusubiremo kandi numve. Barabisubiramo, jewe ndavyumva, ndababwira nivyo, ariko mubona twozironka gute? Tugende duhamagaze ujya mugabo bajya baba ngaha. Turagenda turabahamagaza, uwuserukira bijya bibanza, turicara nawe hasi turavugana, aratwemerera, ariko turamubwira yuko nta mahera dufise cash. Avuga abayisilamu mwebwe muraberanda, ndabahaye umwaka umwe, ndabahaye umwaka murondera ayo mahera, kandi R imwe ndayibahaye ku miliyoni 9. Nimwashaka muhakorera ibyo mushaka byose, ariko umwaka uzogere mwamaze kuriha ayo mafaranga imiliyoni 171. Sawa, dushizeko na ya miliyoni 10, tukaca turonka imiliyoni 181. Turagenda haruhande, muvyumva gute? Bamwe bareta, urabona bana ni hatari, izi miliyoni tuzozikurahe? Ndababwira, nta mugabo atinya ideni. Hari umugabo atinya ideni? Erega hari ibintu bibiri, hariho kugura, hariho no kwishuzwa. Nidutangure tuhagure, twemere, tugire amasezerano. Nitwagira amasezerano bakayashirako igikumu, hazoba hasigaye ikintu cyo kwishuzwa. Natwe tuzogwana turondere icyo tuzoba twaronse. Ideni nta, kandi ideni mu mategeko, ideni ntirifunga umuntu. Urumva, twebwe tuzoryemera, nitwananirwa twebwe abana bazoririha. Muremeye? Rego turemeye. Ujya mugabo turagenda tugira amasezerano, tugize amasezerano aratwemerera, ariko bajya bafasoni baca bavuga, reka twebwe tubereke yuko tutayaga amasigara cicaro, dushaka ukuri. Twebwe dufise avance y'imiliyoni 20, tumuhe uyu mugabo asigara twishyuza 150, kandi tuzoyaronka dufatanye tukaba ikintu kimwe. Turatanga ayo miliyoni 20, tuca tugirana amasezerano, tugenda kwa noteri. Ni ukuvuga yuko ubu muri aya masaha dufise kijya kibanza R 40 na R 10, dufise R 50, dufise R 50. Ni kuvuga yuko kijya kibanza kiri hariya ubu ni kibanza canyu, kandi mumenye yuko mwishuzwa imiliyoni 161. Ariko ntidutinya ideni. Gushika ubu ikibanza c'abayisilamu cyamaze kuboneka. Igikurikiye twaciye dukora iki? Hajya hariyo abantu barimye, bajya abantu barimye tuca tubone yuko twogenda kumvikana nabo tubahe agashumbusho kijya myumbati bateye hajya. Nico ikibazo dusigayemo ubu, turiko turabariha twumvikana n'umwe tumuhaye akacarandura imyumbati yiwe. Ni kuvuga yuko ikibanza kiri hajya. Misore, kuva uno munsi kijya kibanza ni icy'iwanyu, mugende guhakinira, mugende mukine karashishi, mugende mukine amakarate, ntimukubite abantu b'abandi, ariko mugende muhakinira kabumbu. Kijya ni icy'iwanyu kandi ni mwebwe muzokiriha. None abayisilamu, gushika ubu raporo nagira ndabahe niyo integuro dufise, ni integuro yo gushaka yuko Idul Fitri tuzoyisengera kuri kijya kibanza c'iwacu. Nihaba ari kure, nihaba nabi, ahantu h'umuntu ntihaba nabi. Turavyumva abayisilamu? Iyi niyo raporo nagira ndabahe. Ni ukuvuga yuko raporo ya mbere twayitunganije, twahejeje, ikibanza kiri mu maboko yacu. Amasaha ariyo yose abasore nimwashaka mugende muhakinire. Igisigaye turiko turiyumvira aya mahera azovahe, ariko insha Allah Imana niyashaka amahera ni mwebwe muzoyariha. Abayisilamu, rijya sanduku riri hajya, mwese muzogende mushira hajya, niryo sanduku rizoriha. Ubu igisigaye ni guhamagaza abayisilamu barongoye imisigiti yose yo ngaha mu Kanyosha, tugende tuhashirako amasandugu, abayisilamu bagende batanga intererano yo kuriha kijya kibanza. N'abayisilamu mwese ejo nimwategwa kamo, ni abayisilamu nibabasaba umwe wese atange ico afise, kijya kibanza tukigombore kizobe ikibanza cy'iwacu. Hakazoza abayisilamu bo kubaka bubake. Nshuti dusangiye kwemera, ni ukuvuga yuko akazi aho tugashikanye naha. Abayisilamu nibaza yuko maze kuvyumva, ikibanza twarakironse kandi ikibanza ubu twarakiguze n'amasezerano twarayakoze, ubu hasigaye kwishuzwa. Bwana Khalifa, kazi ulioniomba mimi nimefikisha. Bwana Hamis, kazi ulioniomba kwangu mimi nimefikisha. Mzee Kwesto, kazi ulioniomba nende mbele. Nadhani kwamba leo hatua ya kwanza ni kama tumeifikisha tayari, makaratasi tayari na kila kitu tayari, na kiwanja tumekwisha kabidhiwa. Panabakia tu waende watupimie, watuwekee maborne, kama tutaweka klotire, kama tutafanya nini, hayo yanabakia kwa sisi Waislamu wenyewe. Bimana hatua ya pili ni ya kujifunza sasa hizo hela nafasi gani zitakapotoka. Hii ndio hatua namba 2, lakini kwa hivi sasa kiwanja kiko mikononi mwetu kwa sisi Waislamu. Mna watoto penye wako, mna marafiki, mna wandugu, kila Muislamu ajitahidi na yeye achangie, tuone kwamba tutapata kusaidia kulipa. Bimana katika hii dakika tunadaiwa milioni 161. Tumeelewana ndugu zangu Waislamu? Wazee wangu Waislamu, tunawashukuruni kwa misaada yenu. Na hivi sasa Waislamu, watangazieni Waislamu wote na sote tujue kwamba laidi insha Allah kwa wale watakayekuwa hai, sote kwa pamoja tutasalia wapi? Ngenga, ndiyo kwenye uwanja wetu ule, ndio wa kwetu, ule ndio wa kwetu ambao tukifa leo tukafa kesho tutakuwa tumeuachia watoto wetu, na wao watajigamba kazi ambazo wa baba zao walizofanya. Kwa hivyo ndugu zangu, na nyinyi kama mna la kusema mnaweza mkasema. Insha Allah Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Samahanini Waislamu na muwasikilize viongozi. Mimi ya kwangu yamefikia hapo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo la kwanza ni la kuendelea kushukuru na tumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa kila jambo. Hili jambo limeanza na linaleta picha nzuri, na insha Allah lifike mwisho limalizike vizuri. Cha pili, tunamshukuru shekhe, tunashukuru kwa hiki kitu amefanya kufikisha raporo ya leo, lakini tunamuomba, huyu ni mwanzo, lakini haujawa na ruhusa ya kubondoa mguu. Wewe tutakuomba kama vile ulitukubalia, utakwenda na hii dosie mpaka mwisho wake, labda Mungu atunyang'anye mapema, lakini kama utakuwa hai hatutokukubalia hata siku moja kusema bwana, mimi nimeshamaliza, wengine waendelee. Hapana, hiyo ruhusa hauna, na tunaomba Mwenyezi Mungu akulainishe na uendelee na hili jambo. La pili, la tatu, tofauti ambayo itakuwepo katika michango iliyotangulia na michango hii aina ya sanduku liko hapa ni sanduku ambalo halina kufuri ya kufungua mtu pembeni. Lilitengenezwa tundu tu la kudumbukiza, lakini hakuna mtu yoyote, kamati yoyote inaweza ikaja ikafungua, isipokuwa siku ya kufungua ni Ijumaa kama hivi, watu wote wanaitwa, fundi Sudiri anakuja na meleze. Bila meleze hakuna mtu anaruhusa kufungua mle ndani. Siku ya Ijumaa umma wote upo, meleze fundi prrrr, mwaga mbele ya watu wote, isabia hizo ni ngapi. Katika kule kwenda tunapunguza ile avansi, watu wote wanayaona. Fungo limekwenda leo kutoka msikiti huyu ni kiasi kadhaa. Itakuwa ni tofauti na ile michango ilikuwa labda ya watu 5, 6, 7. Sasa watu wasiwe na mashaka, mtu amekuja hata kwa siri kudumbukiza ile akiba yake, hakuna mtu anaruhusa kuchukua pale. Alhamdulillah, watoto wamekwenda nje, tunao wengi, hawa ni wazazi wako hapa, tunaweza tukasensibilizia hata watoto wako nje kwa hii hali, kama kitu ni cha kwao na kimeshapatikana, lakini kwa sharti deni, na deni litalipwa na nani? Ni sisi na wenyewe na watoto wao. Kwa hiyo kuondoa shaka kwenye hili sanduku, hakuna mtu atafungua bila kuwa umma umekusanyika. Na tutawaomba kama vile amesema viongozi wa misikiti mingine, modeli kama hii hii sanduku misikiti mingine modeli hii haina kufuri ya kufungua. Kile kitakuwa kimedumbukia kitachanwa, kitasambuliwa, umma huko kwa pamoja, kinakusanywa kwenda kulipa lile deni mpaka vile tutamaliza. Lakini haya madeni yako aina mbili. Kuna hayo ya mia na ngapi wamesikilizana huko, lakini kuna lile ile ari moja ya hapa ya yule mtu ambaye alikubalisha Abduli ile milioni yake 11 zimo mwa hizo. Nafikiri kwamba katika kubomoa bomoa yule atakuwa kwanza halipwe mwanzo, kwa kuwa naye ndio alitoa deni la mwanzo, halafu ile deni lingine litaendelea. Kwa ufupi ni hayo, pasi mtu atakuwa anashaka kudumbukiza chake kidogo, akija hata na elfu yake kwa siri akidumbukiza, hakuna mtu ataigusi pale isipokuwa umma umekusanyika. Ni hayo tu nitaka kuongeza, na shekhe wewe tunakuombea hautojibandua mwe dosie mpaka mwisho inshallah.
Bwana shukrani. Shekhe. Basi inshallah Waislamu tunashukuru na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Na njoo changie, ungine aje. Huyo anataka kuchangia inshallah aje. Hizi basi atate.
Salamu alaikum.
Na wa alaikum salam.
Sasa hivi kuna amri ya serikali inakataza wasijenge ngenga na tunapata ngenga. Nilikuwa nakumbusha ikiwa watatupimia tutie nguzo mingi za kuonesha bordire ya nguzo mingi tena ndefu, hapo itakuwa ni rahisi.
Ndio. Mimi nadhani kwamba shekhe amezungumza vizuri kwamba tunaweka, unaona shekhe, Hivi sasa hatwendi na mambo yale ambayo tulikuwa nayo zamani, hapana. Hivi sasa tunakwenda na mfano, unaona Waislamu katika ile mfano, katika kulinda ule uwanja tunaweza tukapanda mfano miti ya matunda, mfano mahembe, tukapanda mahembe yakazungusha hivi, tukapanda machungwa yakakwenda hivi, lakini hatuwezi tukapanda kitu kisiokuwa na faida, kwa lengo la kusema kwamba hata ule muda ambao utakayekuwa pale tunaweza tukawa tunanufaika na kile kitu chenye kiko pale. Alhamdulillah, mimi nadhani kwamba fikra ya shekhe ni nzuri, na fikra hiyo tumeshaifikiria katika mambo yale, na tunawaomba Waislamu sote kwa pamoja, kila mtu alete fikra. Wallahi tukishikamana tutafanya vitu vya ajabu, tutafanya vitu vingi. Oneni tu kwa ajabu akada hivi R50 hivi sasa tumeshakuwa nazo R50, na usioni mpaka na hawa kina mama na sisi tuoneshe kama tuko watu Waislamu. Lakini tazama miaka 30 tunakaa hivi, amuoni aibu gisi tulikuwa tunapata shida barabarani? Tulisalia laidi hapa barabarani tukafukuzwa, tukaenda barabara ya kwanza barabarani tukafukuzwa, tukatoka nadhani tuliendaga kule kama ni kwa nani tukafukuzwa, tukatoka tukaenda huku tukafukuzwa, tunakwenda kwenda tunaombaomba mpaka tunawaomba wasiokuwa Waislamu. Sasa kwa hiyo Waislamu, wallahi tujitolee kwa nguvu, kila mtu ajitahidi, milioni, milioni 2, milioni 3, zile dala zenye watoto wenu wanawaletea kule Maulaya, mmegue megue ingalau hata dala 100 100, 50 50 mlete tena upande mzuri Waislamu. Mimi ninaamini sijui kwamba kama gisi mzee wetu amesema lile sanduku lile liko pale wallahi usiokopi kuweka milioni. Ukiokopa kama ukinipa mimi Zuberi nitakula, weka malile sanduku. Lakini jaribu basi uniamini basi na mimi hii milioni, hata kama nina njaa, sijawa na njaa ya kula hiyo, wallahi lazim. Mimi kwangu mimi sijawa na hiyo njaa, alhamdulillah. Penye mimi naenda, shimo lenye naona nalisogelea sioni, wala ninaamini kwa gisi tumeunda sioni. Kwa hivyo tunaomba kwa Waislamu, toweni shaka, toweni shaka. Na ninawaomba ikiwa Allah tatujalia ramani yetu tujenge kitu tu, hizi R50 tuna uwezo wa kujenga shule, tuna uwezo wa kujenga hospitali ikasaidiaga umma mpaka dakika ya mwisho. Na ndugu yetu inshallah na yeye alikuwa na fikra, inshallah tumpe hata dakika moja tu inshallah na yeye.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli jambo linafurahisha, ndio maana nimeomba na mimi niweze kusimama. Ni fikra nilikuwa naomba viongozi hao, Mungu awabariki, tuwe na sisi na siku ya kuwapitia pako Waislamu ambao wanafanya jamaa mabuyenzi au mamjini, kunafika huku hawahudhurii jamaa za kawaida. Tuko tunaomba kama mtatuteulia siku moja, kama vile tuko Jumamosi au Jumapili, tunawapitia wale wazee wetu ambao tunaishi nao, tunawafahamu Waislamu, na wenyewe wao wanatuchangia kidogo, kisha tunaifikisha hapa na mwe mnaweza kuiweka mwenye ile sanduku. Inshallah ndio fikra nilikuwa nimeomba hiyo.
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kaka yetu. Hizi zote ni njia za kutafuta hela. Ndio maana mimi niliwaambia msisikie woga, deni tutalipa. Deni, mimi milioni moja na milioni 180, hii hela ndogo tutalipa Waislamu, kwa sababu Waislamu njia tukiwa nazo, hii hela mimi naona kwamba ni ndogo sana. Hii ni njia ya kuleta hela, hii ni njia nyingine. Hizo zote ni hatua ambazo tutakwenda tunazifikia taratibu. Kikubwa tu tushikamane sote kwa pamoja, na kila mtu tukiwa naye tuwe tunamfahamisha inshallah.
Kamati ya kuandaa laini Jumapili tunataka baada la asr,
Na shekhe anatoa tangazo kwamba kuanzia hivi sasa eti kamati ya kuandaa laidi anaiomba. Nadhani hapa msikitini mnafahamu kuna kamati ya kuandaa laidi. Ile kamati ya kuandaa laidi anaiomba Jumapili wakutane hapa baada la asri. Kamati ya kuandaa laidi baada la asri hapa. Na vijana tunawaombeni, fanyeni mazoezi sport, mwe mnakwenda kule, chezeni mpira, chezeni karate, fanyeni kila kitu.
lakini kibao kiletu.
Naam. Na shekhe anazungumza lazima patengenezwe kibao kiletwe, kile kibao chende kikawekwe pale, kila mtu akipita ajue kwamba hii ndio ardhi ya nani? Ya Waislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.